Tumekuwa tukishirikiana karibu sana na serikali na BMT kuhakikisha kwamba sera za michezo za serikali zinatekelezwa, na sisi tumeendelea kuangalia usalama wa wanamichezo wakiwa kwenye mchezo na wakiwa kwenye majumbani kwao na wakiwa sehemu zozote zile, kwa kuweza kuwapa ushauri na kuweza kuwapa ushauri wa kinga na kuweza kuwapa ushauri wa vyakula, kuweza kuwapa ushauri technical wafanyaje mazoezi ili wasiingie kwenye injury na kuweza kuwasaidia kuweza kupata matibabu. Tuna vijana karibu wa 60 hapa wamekuja kwenye mafunzo ya basic sports medicine and injury. Tunapozungumzia basic sports medicine, tunaenda kuwapa misingi ya kitiba, ya kiafya ya kuweza kuwasaidia wanamichezo. Na tunapozungumzia wanamichezo, hatuzungumzii tu wanaocheza michezo za Premier League au michezo maalumu. Michezo inachezwa kila pahali. Michezo inachezwa mashuleni, michezo inachezwa majumbani, mitaani kwetu, michezo inachezwa kwenye higher level. Tunaona hizi specific level kama Tanzania TFF ambao sisi tuko affiliated nao inachezwa na wote. Sisi bado TASMA inakuwa ndio consultant wa hizi taasisi. Kwa hapa tunawapa basic life support ambao popote walipo hizi zikawe mbegu za kuweza kutoa huduma sahihi, kuweza kuwashauri hata makocha jinsi ya kufanya kuendesha mazoezi yao kiafya, kwa sababu hata ukifanya training lakini ukafanya training kwa mfano uka overuse, bado utakuwa umeweza kumuumiza. Jinsi ya mchezaji kuweza kurecover, jinsi ya mchezaji kuweza kudiagnosis magonjwa haya, kuweza kuyatambua. Kwa hiyo ile misingi yote tunaenda kuwapa ili waende kuisaidia jamii, ili waende kusaidia kwenye taasisi. Wanatoka taasisi tofauti hapa, kuna wengine wanatoka military, wengine wanatoka mashirika, wengine wanatoka wizarani, wizara tofauti tofauti, wengine wanatoka kwenye jamii. Kwa hiyo kwa pamoja bado tunaendeleza ili jukumu la kutoa elimu. Sasa kwa msingi basic sports medicine itaenda kuwapa kuweza kugundua. Kwanza tunaenda kuwapa introduction. Introduction, nini sports medicine? Nani wanahusika kwenye sports medicine? Nani wanahusika kwenye sports medicine? Yeye kama mtaalamu ana nafasi gani? Ana majukumu gani? Lakini vile vile tunaenda aweze kugundua the common injuries, magonjwa ambayo common yanatokea, na akiwa pale yeye aweze kufanya nini ili athari isiwe mbaya na kuweza kumsaidia. Lakini tutaenda, kuna jambo la msingi kabisa, kwenda kufundisha basic sports emergency. Tutaenda kufundisha sports emergency. Hapa tutazungumzia mambo ya kimsingi. Je, mchezaji akipata matatizo ya moyo au moyo umesimama au amecollapse, amedondoka, anawezaje kumgundua mchezaji huyu na nini afanye? Zile protocol gani? Na hizi protocol tutaweza kuzifundisha kufatana guidelines za FIFA, IOC na American Heart Association. Kwa hiyo kitu tunachoenda kuwapa the instructors watakuwa hapa ni certified instructors kwenye level ya kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo tunaenda kwenda kuwapa vitu vya basic vya kimsingi vya kuweza kuokoa maisha. Tunajua emergency ikitokea ni pasenti ndogo sana, lakini inapotokea ni crucial na ni life threatening. Tumesikia na tuna data, michezo inayofanyika ya mashirika, wazee wenzetu wanapata kucollapse, wanapata sudden death, lakini wanaweza kucollapse sasa wasipate msaada. Kwa hiyo tunaenda kuwapa ile basic emergency medicine, lakini tunaenda kuwapa ile basic trauma care. Mtu aliyeumia kwenye kiwanja au vipi atafanya nini? Na pamoja na ile tulisema diagnosis of injury, mechanism of injury zinavyotokea, lakini vile vile tunaenda mbali, tutaenda kufanya na instructor ambaye certified ataenda kuwafundisha injury rehabilitation. Tutafanya vitu vya rehabilitation baada ya mgonjwa kuumia na amepata matibabu, tunamrudishaje kwenye ma function yake sahihi, full 100% function. Maana nayo hii ni process ya rehabilitation. Kumponya ni kitu kingine, lakini aweze kuwa rehabilitated na kuweza kurudi kwenye performance zake na lini arudie. Sasa hizi zote kwenye category za basic life support, basic medicine, the basic sports medicine and injury zitaenda kuinclude hivyo, lakini hatutoishia hapa. Kwa ujumla wake tuna intermediate course na tuna advanced course. Advanced course ni kubwa zaidi, tutakwenda kuifanya Disemba, lakini kuna watu wameshafanya intermediate. Kwa hiyo through this process tutaweza kutengeneza qualified sports medicine Personnel. Tunajua hapa kuna ma specialist wa medicine, kuna ma physiotherapist, kuna nursing, kuna nutritionist. Kwa hiyo sisi tuna combine kada yote ya afya, tunaenda kuimpact na hii knowledge ili tuwe timu moja, tuwe kwenye one platform tukielewana vizuri.
Na mafunzo haya tunapata mafunzo kutoa management kwa michezo yote. Kwa hiyo kwetu sisi inakupa faida, haikuguide kusema kama ni mchezo fulani tu ndio unakupa unapata mafunzo haya. Inakupa mafunzo ni general kwa michezo yote ambayo inasaidia either kwa mtu wa kada ya afya ambaye ameshasoma afya. Sio lazima kufanya kazi hospitalini. Unaweza pia ukaja ukasoma ukadivert ukasoma kozi hii, hautofanyia kwa hiyo field yako hauwezi kufanyia hospitalini tu. Pia hata uwanjani unaweza ukaja kufanya.
Hii kozi inatufundisha vitu vingi, kuweza kuwaondoa majeruhi na wachezaji kwa ajili ya kuwaweka katika usawa mzuri wasiweze kuumia uwanjani na kuwafundisha vitu sahihi vya kuwepo uwanjani na vya kutokuwepo uwanjani.
Naingia na cheti langu, sasa hivi wakichukua opportunity, World Cup, unaomba kazi. Ukiomba kazi unaenda kupiga kazi, unaweza kupiga okay.
Lengo kubwa la hii kozi ni kuongeza ujuzi au kuongeza knowledge kidogo kwa ajili ya kwenda kupambania timu zetu, afya za wachezaji na vitu muhimu ambavyo natakiwa wachezaji wavijue wakati wa michezo na baada ya michezo.
Tunajiendeleza wakikosi change nyuma. Canada, America, they what riziki yako. Ukiomba kazi hapa America, pays a lot.